Lakini ikisema mmoja ni mtu mmoja hivi, a single, nafsi moja. Sasa ile andiko lina mchanganyiko kwa sababu kuna mascholars ama majesuits waliongeza wakitaka kutetea utatu, lakini katika original manuscript haliko. Hata Biblia ya Kiafrika inathibitisha hilo. Hata ukienda katika hata ukiuliza tu mascholars wengi, hilo andiko wanakuambia alikuangi. Hebu mpe mic.
Ni sawa, nimeelewa.
Una swali lingine kweli?
Sina swali lingine, lakini sasa unaona sasa vile umesoma, imesema there are three, alafu ikataja Mungu, ikataja Roho Mtakatifu
Na ikataja mwana.
na Mwana. Lakini sasa kuna Biblia ingine ukisoma hiyo verse haihitaji hizo vitu zote tatu.
Unajua kuna fashion mingi, unajua kuna fashion mingi. Hata ukisoma Good News haihitaji hizo. Kwa sababu gani? Ama itataja lakini kwa muktadha tofauti ama katika maana tofauti. Kwa sababu gani? Hiyo andiko lina mchanganyiko kwa sababu wale walioongeza hawakuangalia kwanza muktadha wa hiyo aya kuanzia 1 mpaka hapo 8. Ukizungumzia kuanzia hapo 1 mpaka 8 inazungumzia tu imani ya Wakristo. Lakini ukifika pale 7 wamepandika pale hii andiko ili watetee utatu wao ambao haukuwa.
Sawa, nimeelewa sana.
Kwa sawa?
Eh, kabisa. Asante.
Wewe sikuja bwana, mimi nimechoka.
Mwingine aliye na swali, wakati wa maswali na majibu. Maswali na majibu. Maswali na majibu. Yeyote aliye na swali unakaribishwa uulize, maana leo tena tumejaliwa nafasi ya kuweza kujumuika pamoja nanyi wapendwa wa Kristo, ili kwamba tusaidiane katika masuala ya imani. Tumekuja ili kwamba tujadiliane maneno ya Mungu, tushirikiane tukiandaana. Yesu anakaribia kurudi. Somaji?
Naam.
Yesu anakaribia kurudi. Mathayo 24 aya yake ni 44, usome na aya yake ni 45. Yesu anakaribia kurudi. Ndugu zangu na dada zangu sehemu za Nairobi, sikilizeni ya kwamba Kristo anaporudi ametuachia maagizo haya. Soma andiko anzia 42, si usome.
Kwa sababu hiyo inasema hivi, kesheni basi,
Maandiko yanasema kesheni basi.
kwa maana hamjui siku ipi atakapokuja Bwana wetu.
Endelea.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi atakayokuja.
Ndiyo. Ehe. Safi. Soma 44.
Inasema kwa sababu hiyo nanyi jiwekeni tayari.
Ndiyo. Msomaji na upaze sauti. Kwa sababu hiyo nini nanyi ambao mnasikiliza sauti hii fanyeni nini?
Jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani
Kwa nini? Katika saa ambayo watu wako katika shughuli zao, yani biashara, wengine wako katika shughuli zao, wengine wameng'edhia, wengine wameenda shughuli zao wenyewe, katika saa ambayo hamudhani. Ehe.
Mwana wa Adamu yuaja.
Yesu Kristo yuaja wakati ambao uko katika shughuli zako za kawaida, haujajiweka tayari. Na ndio Yesu anasema katika 45, soma.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu,
Maandiko yanasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu uko na akili
mwenye akili, ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
ili ni nani basi yule mtumwa mwaminifu? Kwa sababu Kristo yuaja. Kristo anataka watumwa ambao ni waaminifu na tena wenye akili. Wenye akili ni akina nani? Mathayo 7 aya yake ni 24. Anzia pale maandiko yanasemaje? Wale walio na akili kwa mujibu wa kimbingu ni akina nani? Walio na akili ni akina nani kwa mujibu wa kimbingu?
Mathayo 7:24.
Na ujue ni wakati wa maswali. Soma andiko.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Sikiliza, kila mtu anayesikiliza maneno ya Kristo, unasikiliza na unasikiliza na alafu
na kuyafanya na kuyafanya kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
wenye akili ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Mwenye akili ni nani?
Yule ambaye anasikiliza na kufanyaje?
Na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ehe. Twende. Ehe.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Twende. Safi. Ehe. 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 Kwa maana msingi wa nyumba hiyo umewekwa juu ya mwamba, yani Kristo, neno la Mungu. Ina maana nyumba hiyo haiwezi ikaanguka. Msomaji, wacha tuombe kisha tuingie katika hatua nyingine, maana watu wanazidi kuelewa kweli ya Kristo.
Naam.
Yeyote aliye na swali kwa muda wa dakika 5 baada ya kuomba unakaribishwa. La sivyo, kama hakutapatikana yeyote aliye na swali, tutapiga hatua, tutapiga hatua. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, Mungu uishie milele, jina lako litukuzwe. Tunasema asante tena kwa kutupa na kutujalia nafasi nyingine kama hii kuweza kupatikana katika viwanja hivi vya sehemu hii ya Nairobi, ili kwamba tuyalete maneno yako ya kweli kwa watoto wako uliowakusudia na kuwakusanya jioni ya leo. Tunaomba utuongoze, utusamehe dhambi na maovu tuliyokutenda wakati wote, na tena Baba utuongoze katika kweli yako, tujalie neema mbingu zikaweze kutukubali, Roho wako akinena kupitia vinywa vyetu. Wasaidie wale ambao umewaleta ili kwamba wakaweze kusikiliza. Neema yako itutoshe, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Tunakaribisha maswali kwa muda wa dakika 5. Yeyote aliye na swali kwa muda wa dakika 5. Msomaji, kwa sababu watu nyakati za mwisho, nisaidie Timotheo wa kwanza 6 anzia aya yake ni ya 6.
Naam.
6 aya yake ni ya 6. Timotheo wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi,
Soma andiko.
Timotheo wa kwanza 6:6.
Soma.
Walakini utawa pamoja na kuridhika
Ndiyo. Sikiliza Mkristo. Si usikilize. Utaua pamoja na kuridhika.
ni faida kubwa.
Kwa Mkristo wa kweli anaridhika na kile ambacho wako nacho. Utaua, yani Ukristo pamoja na kuridhika ni faida kubwa kwa Mkristo. Kwa nini?
Kwa maana hatukuja na kitu duniani,
Ndiyo. Hata wewe unajua hujaingia duniani ukiwa na chochote, umekuja bure tena ukiwa uchi. Alafu
tena hatuwezi kutoka na kitu.
na tena hautaondoka na kitu, ni ile tu utaonewa huruma, uvalishwe suti na viatu vyenye hukuwahi valishwa. Ati watu wanaheshimu maiti kuliko ukiwa hai. Na hiyo ndiyo dunia ya leo. Dunia ya leo. Haya, dunia ya leo watu wanapenda mambo ambayo hayawasaidii kabisa, hayawasaidii kabisa. Utaona mtu amekufa njaa, mtu amekufa katika magonjwa, hajakuwa anasaidiwa na wenzake, lakini anapofariki anafanyia, yani watu hawakuji matanga, wanakuja karamu, wanakuja kusherekea. Akitoka kama hajakula, hiyo siyo matanga. Na huyo mwenye amefariki lazima wachange wanunulie yeye suti. Akiwa hai alikuwa anaenda na nguo zimeraruka, hana hata viatu, wanatembea chini, lakini wanamnunulia viatu vya pesa nyingi, wanazika kwa mchanga, ati wanamuonyesha heshima yake ya mwisho. Hiyo ndiyo dunia ya leo. Hiyo ndiyo dunia ya leo. Watu wameweza kuwa wenye kuipenda dunia na kupenda mambo ya dunia, hawapendi jirani yao. Watu wapendani na majirani zao. Endelea na andiko msomaji, soma.
Inasema hivi, ila tukiwa na chakula na nguo
Maandiko yanasema ila tukiwa na chakula na nguo.
tutaridhika na vitu hivyo.
Endelea.
Lakini ni hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi.
Ndiyo. Wale ambao wanatanguliza mali kwanza kabla ya kutanguliza Kristo hufanyaje?
Huanguka katika majaribu na tanzi.
Ndiyo.
Na tamaa nyingi zisizo na maana
Na tamaa nyingi zisizo na maana ambazo ndiyo
zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Basi unaona kuna ndugu amekalia kiti, sijui yuko sawa ama vipi. Melamba machozi ya hiyo ingine. Msaidie Mike tumsikilize. Naomba kalia kiti, ni wakati wa maswali.
Naomba
Na usiwe na wasiwasi, usiwe na haraka, utulie.
Naomba
Ujambo,
si jambo.
uko salama?
Fiti sana.
Barikiwa sana. Karibu katika kipindi cha maswali.
Alhamdulillah. Sa nataka Ufunuo Revelation 22:16.
Uko na swali hapo? Isomwe. Yesu anasema ya kwamba amemtuma malaika wake. Soma 22:16.
Inasema hivi, mimi nimemtuma malaika wangu,
Ndiyo. Wewe soma vile ilivyo.
mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo
Mimi Yesu ambayo,
ambayo samahani, inasema hivi, naam kabisa.
msomaji, uko salama eh? Kuwa na amani. Soma andiko.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Kufanyaje? Katika
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Safi. Asante. Mpe maiki. Uko na swali hapo?
Swali langu ni moja.
Uliza.
Hiyo nyota ya kung'aa tunaijua ni Morning Star, na Morning Star ilikuwaga ni Lucifer Morning Star, of which ameconfirm the same same thing hapo kwa hiyo verse.
Ndiyo.
So sijaipata hiyo revelation vizuri.
Hebu mpe arudie. Kuna tofauti kati ya Yesu na shetani kwa hoja hiyo ya nyota ya asubuhi. Sikiliza kwa makini, rudia hiyo.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu.
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Soma.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Alafu ile
Nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
sikiliza, Yesu Kristo anasema yeye ni ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi, yenye kung'aa ya asubuhi, yenye kung'aa ya asubuhi. Nisaidie Isaya 14 aya yake ni ya 12.
Inasema hivi,
Sikiliza tofauti kati ya Kristo na shetani. Maana shetani kabla ya anguko lake alikuwa ni malaika, alikuwa ni malaika mwenye kutiwa mafuta, kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Soma andiko.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri,
Huyo ni shetani. Sikiliza, sikiliza ndugu, sikiliza, sikiliza kwa makini. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nani?
ewe nyota ya alfajiri, nyota yenye kung'aa ya asubuhi, nyota ya alfajiri.
Yesu aliitwa nani? Lucifer anaitwa nani? Umeelewa? Kuna tofauti? Mpe maiki. Kuna tofauti hapo?
Kitu moja
Umeona tofauti hapo?
tofauti mahali unaingiza si hapo. Niulize kwa nini?
Ninasoma maandiko, kati ya maandiko hayo mawili tumetoa.
Nataka niulize kwa nini kuoneshe nyota mahali iko.
Sikiliza, sikiliza ndugu,
Nataka nikuoneshe nyota mahali iko.
hamna shida. Si umetoa andiko la Ufunuo 22:16?
Mimi ndo nimeanza.
Tulia, si utulie, tunajadiliana, hatupingani. Umetoa 22:16 Ufunuo wa Yohana, si ni kweli?
Tunajadiliana na nakubali vizuri kaka.
Yesu anasema yeye ni ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Alafu na shetani anasema aje?
Alfajiri. Revelation imesema the morning star.
Revelation haisemi the morning star. Kuna kitu umeacha. Sasa hiyo ndio inakukanganya. Si uchukue King James Version. Kuna kitu umeacha hapo na ndio inaleta tofauti kati ya Kristo.
King James Version, King James Version huwezi nipeleka mtaratara nao juu hiyo Bible wenye aliandika niko na historia yake fiti.
Haya, wewe kuwa nayo, lakini Kiswahili nimekusomea mafungo mawili yameweka tofauti, lakini sijui umeweka nini kwa akili yako.
No, King James alikuwa
Tumewachana na King James, wachana nayo msomaji, lakini hiyo tutasoma, weka kando kwanza, turudi kwa Kiswahili ile ambayo amechagua tusome. Nimuulize swali, rudia Ufunuo 22:16
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
na usikilize kwa makini, twende.
mambo hayo katika makanisa.
Mimi
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi, yenye kung'aa ya asubuhi, yenye kung'aa ya asubuhi.
alafu ile nyota, ile nyota, usisahau, yenye kung'aa ya asubuhi, bright, yenye kung'aa ya asubuhi. Soma 14:12 Lucifer.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Sikiliza Lucifer.
ewe nyota ya alfajiri.
Nyota ya alfajiri ama nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Nyota ya alfajiri.
Sasa umeona tofauti? Kwa nini anaitwa nyota ya asubuhi? Kwa nini anaitwa nyota ya asubuhi, msomaji? Ndugu yangu, umekuja kuuliza swali ama umekuja kuonyesha tushindane?
Sitaki tushindane, nataka
Umekuja kuuliza kuelewa ama umekuja kuonyesha ya kwamba maandiko yanapingana na uyaelewi? Chagua moja.
kuelewa na ukweli.
Umekuja kuelewa na kujua kweli. Sasa nimekuuliza swali. Yesu anasema yeye ndiye ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Lucifer anasema ya kwamba Lucifer alikuwa nyota ya asubuhi. Sasa umeelewa tofauti? Kuna nyota yenye kung'aa ya asubuhi, ya alfajiri, alafu kuna nyota ya asubuhi. Kwa nini Lucifer anaitwa nyota ya asubuhi? Msomaji, nisaidie Ezekieli 38 anzia aya yake ni ya 13.
Naam.
38 wewe 38 10 28 13 38.
Naam.
Sikiliza ndugu kwa makini, kama umekuja kusaidika tutasoma maandiko, maana hatuna maelezo ya mawazo yetu, tunasoma kilichoandikwa ndani ya maandiko, maana kilichoandikwa ndiyo kinatufundisha sisi. Sasa wache tutumie maandiko. Soma andiko.
Ezekieli 28:13.
Inasemaje?
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Sasa sikiliza, Lucifer alikuwa ndani ya Edeni.
bustani wa Mungu, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na nyakuti, majano.
Twende. Si usome. Twende. Soma 14.
Nzuri kabisa inasema hivi, ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta
Ndiyo. Alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta. Afanyaye nini?
afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Twende. Ndiyo.
Umetembea huku na huku kati ya mawe ya moto.
Soma 16.
Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi.
Ndiyo. Twende.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu.
Sasa kabla ya anguko la dhambi, shetani alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Akiwa mbinguni alikuwa anaongoza ibada, alikuwa anaitwa nyota ya asubuhi, yani malaika aliyekuwa anaongoza ibada mbinguni kabla ya anguko lake la dhambi. Na ndio maana anaitwa jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Yesu anaitwa nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kuna tofauti kati ya Lucifer kabla ya anguko lake na Kristo. Kuna tofauti. Pe mic. Unasemaje?
Nauliza hivi, how comes is it heaven ilikuwaga kila kitu iko fiti na alafu hiyo corruption ya akili ilikuja ikaingia hadi Lucifer? Unanielewa? Inaweza ingia Lucifer aje, of which heaven ilikuwaga very complete, kila kitu design, hata mafikra zako haziwezi ingia na vibaya ukuje kuwa against God, lakini ziliingiaje?
Pe mic.
Unaona, ziliingiaje? Juu heaven vile kutoka kwa hizo scrap zote vile imewekwa, ni aje hiyo corruption ilikuja ikaingia? Ni cosmic thing, it's a cosmic thing.
Haya, mpe mic tukusaidie.
Yeah.
Ni nini kilifanyika mbinguni? Ni nini kilifanyika mbinguni? Ama uasi uliingia aje mbinguni? Ati uliingia aje? Anasema heaven, lugha ya vijana wa mtaa inaitwa Sheng. Sawa, Gen Z, sikiliza kwa makini. Msomaji, msomaji, rudia 28 soma 16 Ezekieli.
Naam. Naam. Ezekieli inasema hivi,
Kwa nini? Kwa sababu shetani kabla ya anguko alikuwa anaitwa Lucifer, na alikuwa anaongoza ibada. Alikuwa anaongoza ibada. Alikuwa anaongoza ibada. Sasa wakati Mungu anasema ya kwamba na malaika wote akiwemo Lucifer wamuabudu mwana ambaye ni Yesu Kristo, shetani akasema, ai, na mimi ni kiongozi wa praise and worship na huku Kwani na mimi siwezi pokea ibada? Hapana wewe, hata mimi ninataka ibada. Yaani akaingiwa na kiburi. Si usome usikie.
Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu.
Ndiyo. Sikiliza, kwa wingi wa uchu, anzia 14.
Inasema hivi, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae,
Ndiyo. Alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Aliwekwa katika mlima mtakatifu wa Mungu, yaani katika kusanyiko la mbinguni. Na ukumbuke shetani, Lucifer ni kiumbe, malaika ni kiumbe, kimeumbwa na Mungu, kimeumbwa na Mungu. Kwa hivyo ni tofauti kabisa. Kwa hivyo kiburi iliingia kwa sababu ya wingi wa uchuuzi wake. Soma 16.
Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi.
Twende. Ametenda dhambi Lucifer kwa sababu kiburi imekwisha kuingia. Kiburi imeingia yeye. Na hata leo ukiangalia makanisa ya leo, ati ukiona mtu ameanzisha kanisa hako na wafuasi wengi, anaingiwa na kiburi, anatusi mpaka na wafuasi, na anawatusi, anawapiga, tena anawaibia. Lazima akuibie na amekupiga. Yaani anaongea haya ati yeye ndiye general, yeye ndiye kusema, yeye ndiye. Hiyo ni tabia ya shetani wewe. Alikuwa mbinguni na alikuwa kiongozi wa ibada. Sasa kiburi ikaingia. Kiburi ilipoingia, akasema ai, sasa watu wakikuja chachi yangu, ukikuja chachi yangu lazima unisikilize, mimi ndiyo kusema. Usibishane bishane na mimi. Mimi ndiyo kusema. Wingi wa uchuuzi wa shetani, akaingiwa na kiburi, na ndiyo tabia ya Wakristo wengi wa leo wanaoongoza ibada. Endelea na andiko.
Na umetenda dhambi.
Ametenda dhambi.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Ndiyo. Sasa ameuliza swali, ndugu yangu ameuliza swali ya kwamba imekuwaje, ilikuja kufanyika aje, ilifanyika hivi.